Mbinu tano za kumtambua mwanamke unayemnyandua kwa mara ya kwanza amenyanduliwa na wanaume tofauti tofauti au na wanaume wengi. Ni muhimu sana, ni muhimu kufahamu kwamba kwa mara ya kwanza unapokuwa unafanya mapenzi na mwanamke, unatakiwa uweze kufahamu kwamba huyo unayefanya naye amenyanduliwa na wanaume wengi au hajanyanduliwa na wanaume wengi. Ikiwa amenyanduliwa na wanaume wengi, basi tumia au unatakiwa uweze kufahamu, uweze kutumia hizi mbinu za kuweza kumfahamu huyo mwanamke ameweza kunyanduliwa na wanaume wengi. Mbinu ya kwanza ni ya aibu ya kuigiza. Yaani ukiona mwanamke ana aibu ya kuigiza, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke amenyanduliwa na wanaume wengi. Na pia mbinu ya pili ni mbinu ya kuweza kuigiza, yani kuigiza atake kujivua nguo ama anavua nguo akiwa anaona aibu. Hii pia ni mbinu ya kuweza kujua huyo mwanamke amefanya mapenzi au amenyanduliwa na wanaume wengi, yaani anaigiza kujivua nguo ama uweze kumvua. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo unaweza kumfahamu huyo mwanamke amenyanduliwa na wanaume wengi. Na pia mbinu ya nne ni mbinu ya kukuelekeza staili ambazo unatakiwa kuzifanya. Hii ni mbinu ambayo unaweza kufahamu kwamba huyu mwanamke amenyanduliwa na wanaume wengi. Na pia mbinu ya nne ni mbinu ya kutokuwa na lepe la aibu kabisa. Hii ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kufahamu kwamba moja kwa moja huyo mwanamke amenyanduliwa na wanaume wengi. Na pia mbinu ya mwisho kabisa ni mbinu ya mwanamke kuweza kuigiza sauti za mahaba wakati unapokuwa unafanya naye mahaba ama mnanyanduana. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ya kuweza kufahamu kwamba huyo mwanamke amenyanduliwa na wanaume tofauti tofauti, yani wanaume wengi. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.